We appreciate each and every one of us for coming to stand with the Bolos, and congratulations for this new investment, our venture. Yeah. Unfortunately, muliita watu wamekuja wengi sana na makamera. Yeah, but it's good, yeah. So Diana, thank you so much for coming.
Thank you.
We appreciate, and many other people who came. Wale wa mama ambao wamefanya shopping, we've seen lots and lots of them grabbing a lot of stuff for their already existing kids na wale ambao wako boarding, si ndio? So right about now we want to I don't know if wadosi watasema kitu. Tutaanza na mzee mzima Bolo, sema kitu.
Good evening, everybody.
Good evening.
Mine is to thank everybody for coming. I know wengi wenyu mmekuja na kamera. Wenye walikuja kununua hawakukuja na kamera. Yes. Now washaenda, but now that we are here, now that we are here, in a very special way, I want to say thank you guys for coming.
Hawa ni wa kesho.
Most of you think today is my day. Mimi Lea was just here to have fun, meet and greet. Today is about my wife. Though I told you earlier, all this is about her. This is a dream child. Mimi mnanijua kama fundi moja wapi?
Mudiambo.
Fundi moja Afrika. Mimi na deal na ufundi. Baby Shop is my wife's brainchild. So ni yake full time. So today is her day. She's the one who will speak. Thank you guys so much.
Thank you.
Hi everybody. Hi. Salaikum.
Salaikum shangazi.
Ehe. Yaani masaa ndo yamefika. Tunasema baada ya chochote lazima ule. Yaani kabla ya kuna matanga unakula. Kuna birthday unakula, kuna harusi unakula. Kukula ni constant. But to take this seriously, thank you so much for coming. Nimechoka, nilitoka hapa kwa hii duka saa 6 jana and I was here by 5 in the morning. So I've had a really long day. Hata I'm sure my eyes show that I'm very tired. Leo nilisema mimi nauza kwenye ground. Auntie Madosu unamwona amekuja kunisupport. Dadangu nashukuru sana, na for everybody else, hata wenye mmeenda nyumbani, asante. I am grateful for the interaction, and every day is going to be like that. You're going to find Mueni here. She's going to sell to you. She's going to explain everything that you want about the baby shop to you. Sitawachia baby shop kwa mkono wa mtu kama sipo. Kwa sababu vile amesema, it's my child and I'm going to nurture this child to full growth. Asanteni sana. Naomba niwaserve chakula sababu baada ya kila kitu chakula lazima kiwepo.
Lazima tushibe.
Ndio, asanteni sana. Naomba nisaidie tukate hii keki. We break the ice na tuseme Mungu asante kwa kuwezesha baby shop ya Bespoke kuwepo. Thank you so much.
DJ malizia balance. DJ malizia balance.
Tusongeni nyuma kiasi manze.
Tusongeni nyuma kwa sababu ya joto.
Haya, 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 haya. Alright, DJ Paul. DJ. DJ.
Just kata.
Next time sijaleta DJ achezi na simu. So,
Umesema hivi.
Hii ni simu ya nani?
kwa wakati huu ndio huyo tunateremsha kisu. Keki inapitia magumu. Ishara ya kwamba ni jambo kubwa.
Hello.
Anti wa mporompompo anaporomosha keki.
Ndio.
Mporompompo. Wapi kelele?
Naomba uiongeze mporompompo, mnaheshimu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Mporompompo mtu.
Na msipige tu nduru, kesho tunataka hapa ndio mshike moja mbili, muite majirani, si ndio? Mbebe mimba kwa bibi zenu.
Amina. Na leo mama yangu alikuja kunisupport. Watu waje mama ya Bolo.
Mama Bolo. Leta mama mbele apokee keki.
Haya, mama Bolo ndio huyo.
Wapi kelele?
Huyo Ndo mama mzaa mme wangu.
Mama mzaa Chema.
Mama mzaa Chema.
Ndio shoga yangu.
Mama mzaa Chema.
Haya, DJ cheza kama wewe.
Hello. Hello.
DJ cheza kama wewe.
Naomba tu space ndio niwape keki. Sio mbali. I want to express my gratitude to one person that made my journey very easy. She's Anne, my sister from Kambani. This is a superwoman.
Wow.
Without her, this journey singewezana. Kwa kweli. She held my hand, akanishika mkono very strong, and she told me, you're going to make this great. And for sure, her words were really true. So help me thank her. Anne.
Makofi ya Anna. Anna Maringo.
Supplier mkubwa. Supplier mkubwa Nairobi, anafungua ma bales za vitu mingi, mtumba, baby shop outfits, na akona baby shop pale Kids Town. Unasikia competition happens in the bottom.
Yes.
Not at the top. At the top we collaborate. But she's one person that held my hand.
Yeah.
Yes.
Anna kule keki,
Ana ndio. Ana apewe.
Ana keki.
We can spread out to kule keki tafadhali. Kuna joto. Naomba. Shoga zangu
Niwashe ni
Nataka niwanunulie nini moja moja. Mko wapi?
Nini? Basi unajua mtoi wangu.
Bahati. Wewe Bahati.
Mtoto wangu anasoma na
Bahati. Ungeuliza watu wa media wenye wako na watoto na wana uwezo. Manzi.
Miki, please. Najua sasa nataka kuongea kuhusu Aviator na BCLB imetukataza. So wacheni msinitempt. Sitaki kukosea serikali. Lakini nitawaita breakfast. Ndio? Thank you so much. Wacha sasa niingie.
Amesema
Tumesikia story nini David Wanda ni mgonjwa.
Mmesikilia wapi?
David Wanda amekuwaga mgonjwa bro.
Haya.
Amekuwaga mgonjwa.
Bana history ya harusi.
Ah, tulia.
Bado.
Kadhi kanetwa ng'anane kwera. Sinde kwa aki nani?
Like CCTV. Unaona CCTV. Kalia.
Kwani si atoke bwana?
Sasa juu ya kuandika unajua.
Songa songa songa.
Kidogo
Haina shida. Sawa. Haina shida.
Mambo.
Mambo, sema poa.
Nyama leo nani
Ah, wewe tulia.
Caleb.
Pole pole majamaa. Songa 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 songa.
Twende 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 straight.
Kimbie hivi.
Niaje?
Mnapitisha tena wapi mtoto wa mama? Enda huko kwanza.
Kwani ni wapi?
Hapa kwanza.
Kuna nini?
Hapo kuna intro pale.
Interview.
Ba amekuja bibi yake.
Ah, wewe kujia. Eh? Mnataka nini tena?
Story tu kidogo pale.
Eh?
Tusikie maoni yako kidogo.
Eh? Nini?
Wanatuchezea ngoma za bahari bado anatupiga strike.
Na anatuweka copyright.
Bado anatupiga strike.
Ameingia.
Haya, wacha bati.
Zima ngoma.
Eh?
Fundi.
Kwani
Okay, Bahati unaambia nini unaambia?
Kuja upokee.
event ni ya customers ama ni ya media?
Customers ya media wana inform customers.
Sasa niwaulize swali, mgeni ni wangu ama wenu?
Mgeni pia ameuliza hiyo swali.
Duka ni yangu ama ni yenu?
Sema.
Simwache ni receive mgeni wangu kwanza.
Okay.
Haya, muulize tu Bahati swali moja alafu tuendelee.
Eh?
Unasema aje juu ya hii story?
Eh?
Je,
Sasa mkinyimwa pia nafasi ya maswali mnaambia.
Hapana.
Okay, Bahati nini unaambia Bolo
Eh?
Pelekeni maneno pole. Hata sijasalamia, hii ni nyumba yangu.
Sawa, karibu. Ah, karibu sana.
Sijasalamia mgeni wangu.
Sawa sawa, karibu, karibu.
Eh.
Mmeshamwekea microphone.
Lakini Bolo umevaa pink kama mtoto pia.
Wewe umevaa pink kama mtu mkubwa.
Eh.
Mtoto wa Diana, mtoto wa Mueni.
Eh.
Uko aje?
Eh. Good job, good job.
Karibu, karibu. Thank you so much, brother.
I'm proud of you.
Asante.
Yes.
So unaona sisi ni marole.
Na watu wamekata hata huwezi kaa chini ukunywe maji yani.
Today, unajua I have niko na watoto watano ama wasita. I want to spend some money today and shop for them.
Hello, makofi.
Halo wewe.
Makofi. Makofi.
Nataka leo nikuachie dola za ukweli, si ile dola yako moja moja. Ile dola yako moja moja unapeana kwa harusi.
Bado unajua leo mtu ameniuliza.
Today I want to spend 2 million Kenyan shillings.
Hey, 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 hey. Makofi.
Wapi makofi ya 2 million?
Mnasikia?
Hiyo kwani ni nyinyi mnachukua hiyo do? Eh? But good job.
Thank you so much, brother.
Good job.
Thank you for coming.
Sawa. Eh?
It's always a pleasure. Nashukuru sana.
Yes, I want to shop for my kids and just go home.
Yeah.
Unajua mimi siku hizi sina mambo mingi.
Asante. Umesema nitoa hapo.
Siku hizi pesa inaongea.
Nimesema tangu asubuhi. Thank you.
Mi sitaki mambo mingi.
Sema pesa ya nini?
Money.
Pesa hii ni pesa inaongea.
Bahati bet.
Mko na
Haya, maswali za maana, maswali za maana.
Mko na maswali?
Maswali za maana.
Unajua ni nini? Nini mnaniangalia hivyo shwari? Okay. Eh?
Haya swali. Haya swali.
Bahati, kuna hao watoto wadogo wanajiita Bahati mdogo, Bahati sijui nini.
Eh? Eh.
Unawajua wewe?
Hao ndio Bahati original hao.
So wewe ni fake.
Mi ni copycat.
Sawa basi.
Eh. Eh?
A week ago umefanya an interview pale kwa the podcast na probably kuna watu wamecome out wakaanza kukurusha maneno kama nini, kama la Jabidii amesema pale ati umechocha about gospel.
Eh. Eh. Oh, after interview yangu kuna mtu aliongea?
Eh.
Ah, sijasikia au si famous. Najua sasa ingekuwa No, I'm still the most famous gospel artist.
Lazima wajitume.
You all know. Najua mnaelewa. You understand? And I have all moral authority to call them out and tell them go get saved.
Very true.
You understand? Yes. Ukiona mtu wote mtu akiwashwa kidogo ujue. You understand?
Mahali imeguswa.
Alafu mimi sifanyangi hata interviews. Mbona wanashtuka nikifanya moja? Eh?
Bahati,
Na nikirudi kufanya interview tena sasa nitakuwa nataja kila mtu.
Unataja na jina.
Nasema huyu ako na baby mama wa nne, huyu ako na nini, huyu ameabort, huyu
Eh,
Hiyo umejua wapi?
amefanya nini.
chorea chorea.
Nitakuwa na haribu.
Usiende huko, usiende huko.
Yeah, but in the meantime, if it's gospel, let them do me gospel music. Yeah, nothing.
Bahati, Mama Malaika ameappreciate mwenzake kwa kazi mzuri amefanya.
Si ni kweli?
Na unasahii uko na rafiki yako hapa Bolo. Nini unaweza mwambia? Because hii project ni big. Lazima ukuwe na kitu ya kumwambia.
It's a good thing anafanya.
Na Bolo, uendelee kupenda bibi hivyo. Kitu sasa ufanyie bibi, mnunulie hata Range Rover. Huwezi kuwa unashinda what is money, what is money na ununulie msichana.
Ajui pesa ni nini, that's why anauliza what is money.
Money. Money is something that can buy a G-Wagon.
Unadhani wewe ndio bibi yako unaweza nunulia Brabus peke yako?
We fanya hivi, wacha kuniambia nadhani. We mnunulie.
Haya, sawa. Watu na muongoje muone.
Mwambie Huyu msichana wetu wa Kikamba pia unamtesa sana.
Ah, nanunulia bibi yangu gari.
Umeshamshonea nguo, sasa mnunulie.
Nanunulia bibi yangu gari next week.
I challenge you.
Nanunulia bibi yangu gari next week.
I challenge you.
Sa next week ikifika gari kubwa.
Si chini ya Brabus.
Please, nothing less than a Range Rover bwana.
Gari kubwa. Sawa, haina shida. Ngojeni next week.
Kwani what is money?
Sawa, tumemaliza hapo.
Wacheni hata nisalimie bibi yangu bwana. Nataka niwanunulie nini moja moja. Mko wapi?
Mimi. Basi unajua mtoi wangu.
Bahati.
Kwani mlizana?
We, Bahati.
Mtoto wangu anasoma na wao.
Bahati. Ungeuliza watu wa media nyoko na watoto na wana uwezo. Manzi.
Miki, please. Najua sasa nataka kuongea kuhusu Aviator na BCLB imetukataza. So wacheni msinitempt, sitaki kukosea serikali. Lakini nitawaita breakfast. Ndio. Thank you so much. Wacha sasa niingie.
Amesema
Tumesikia story nini David Wanda ni mgonjwa.
Mmesikilia wapi?
David Wanda amekuwaga mgonjwa bro. Amekuwaga mgonjwa.
Bana, history ya harusi.
Ah, tulia.
Sasa tumemaliza. Tunaweza kwenda juu.